Bwana Ahmed, habari za asubuhi kaka.
Safi, mambo vipi?
Salama, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko safi.
Tayari umeshatua asubuhi, wana Simba mwitikio ni mkubwa, tayari wamefika hapa.
Asante.
Kwanza utuambie hii inatoa tafsiri gani kwa klabu ya Simba?
Usiulize kuna nini hapa kuelekea Simba Day mnyama
Ni ile kurejesha kwa jamii. Wapo watu ambao ni mashabiki wa Simba wanahitaji damu katika hospitali mbalimbali.
tarehe 8. Haya yote ni maadhimisho ya Simba Day, na leo tumeita ndugu zetu wa afya Simba kuja kujitolea kuchangia damu.
Sasa tunawapa vipi faraja hao watu? Ni kwa kupitia matukio kama haya.
Changia damu tuokoe maisha.
Ni siku maalum, ni tukio maalum kwa ajili ya kutafuta damu, ya kuchangisha damu kwa ajili ya kuwasaidia wanasimba, kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa mbalimbali ambao hivi sasa wanahangaika kutafuta damu.
Wazee wa Simba wote tuje hapa tuchangie damu tuokoe maisha kuelekea Simba Day siku ya tarehe 8. Changia damu okoa maisha, ndio mpango mzima. Na msemaji wetu namuona msemaji wetu wa mnyama Simba
Na kwa overview tu, kwa namna ambavyo unaona, lipi sasa la kuambia wana Simba ambao wako nyumbani bado hawajafika hapa?
naye yupo kuhamasisha tuchangie damu. Sasa msemaji wetu naye anachangia, wewe mshabiki mwingine inakuwaje?
Cha kuambia wanasimba ya kwamba
Njoo tuchangie damu tuokoe maisha.
hiki ni kitu muhimu sana.
Namuona msemaji wetu pale yupo akiwa anahojiwa na waandishi habari.
Damu ni kitu ambacho namna ambavyo kimeundwa huwezi kukipata sehemu nyingine yeyote.
Tuje kuchangia damu, haina shida.
Damu tunayo sisi wanadamu, kwa hiyo nahitaji tuzitoe kwa ajili ya kuwapa watu wengine. Niwaambie wanasimba, hii ni siku ya kitaifa ya wanasimba kutoa damu. Tutoe damu kwa ajili ya watu, tutoe damu kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu na wenyewe wapate tabasamu, waendelee kufurahia maisha.
Na pengine Ahmed, kwa namna gani unadhani zoezi hili linakwenda kuwa baraka kwa klabu ya Simba baada ya kutoa damu? Manake shughuli iliyo mbele ni Simba Day, baada ya hapo mnakutana na watani zenu kwenye ngao ya jamii.
Ni baraka kubwa kwa sababu kitendo cha kumfanya binadamu mwenzio atabasamu, afurahi, arejeshe matumaini ya uhai wake ni baraka kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analifurahia na amesisitiza katika maandiko yake sehemu kadha wa kadha namna ya kusaidiana. Kwa hiyo ni baraka kubwa tunazitafuta hapa. Na Simba kuelekea msimu ujao wa mashindano tunahitaji sana baraka za watu, tunahitaji baraka ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kutimiza malengo yetu msimu ujao.
Na Ahmed, unakwenda kuchangia bila shaka.
Baba mwenye shughuli hawezi kuacha kushughulika kwenye shughuli lake. Kwa hiyo mimi ndo mwenye shughuli, sisi Simba ndio wenye shughuli, kwa lazima nikatoe damu.
La kumalizia, taarifa nilizozipata ni kwamba Nelson Okwa ameshatua nchini hapa, kiboko ya wananchi.
Ameshafika eh?
Taarifa nilizonazo
Umewasiliana na watu airport.
wananiambia ameshatua
Ametua. Kiboko ya?
wananchi.
Basi nikwambie tu safari hii kila mchezaji wa Simba ambaye tunaye ni kiboko ya hao watu ambao wamewataja. Kwa hiyo huyo alomtaja plus wengine tuliokuwa nao wote ni kiboko ya hao watu. Ni balaa.
Shukrani sana kaka.
Ana hatari.
Aliwapiga chenga nyingi.
Sio chenga nyingi, chenga zote.
Bwana, mimi nikushukuru sana Ahmed.
Bana, mimi nashukuru na nashukuru sana Mpenja TV kwa support yenu ambayo mnatupa kwenye wiki nzima hii ya Simba Day, wiki ya Simba, kwa ajili ya kuhabarisha watu, lakini vile vile kuhamasisha watu kufanya shughuli mbalimbali. Kuna watu wako mbali huko hawawezi kutusikia tukisema kwa sauti, lakini kupitia Mpenja TV mnatusaidia, matangazo yanafika na mwitikio unakuwa mkubwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyu ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports, ukizungumza naye. Tayari naye amefika hapa makao makuu ya klabu ya Simba kwa ajili ya kuongoza zoezi la kuchangia damu. Amesema yeye ndio mwenye shughuli yake, anakwenda kuchangia damu na amehamasisha wanasimba kuhakikisha wanajitokeza hapa Kariakoo, makao makuu ya klabu ya Simba kwa ajili ya kuweza kuchangia damu, na amehamasisha pia wanasimba nchi nzima kuendelea na zoezi hili la kuchangia damu.
Simba mnyama kuelekea Simba Day, tuna jambo letu hapa, na leo tuko hapa na watu wa Dar es Salaam.
Lakini amegusia juu ya swala la Nelson Okwa. Huyu ni kiungo ambaye alikuwa akitumikia Rivers United na alishawahi kuonekana katika mchezo wa Rivers dhidi ya Young Africans na alifanya makubwa Benjamin Mkapa na kule Nigeria.
Changia damu kuokoa maisha, changia damu kwa kuokoa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo kuelekea Simba Day leo tuna jambo letu hapa, namuona msemaji wetu yuko hapa kuhamasisha mashabiki tujitokeze kwa wingi, tuwaambie na wengine, leo tuna jambo letu, tuje kuchangia damu kuokoa maisha ya watu wengine.
Kwa namna ambavyo umemsikia Ahmed, unadhani vipi hii dili bado haijakamilika ama imeshakamilika? Na basi hivyo ndivyo ilivyo. Mimi ni mwamuzi wa kati Asha Kabuga, yuko nyuma ya kamera.
Simba mnyama, tuna jambo letu.
Hii ni Mpenja TV ambayo inapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi.
Twende sawa studio.
Wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania.
Studio.
Tunao Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile Tunazungumzia mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum na kadhalika.
Wewe kuja kupiga.
Wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi mitatu wanakupatia mzigo wako bure kabisa. Robi Sports, wauzaji wa viatu vya aina zote, wako hapa hapa Msimbazi Kariakoo, pembeni tu hapa jirani na sheli ya Big One. Tunaovunja bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports Club. Nao vile vile Ndambo UPVC and Glass, wauzaji wa bidhaa zote za PVC, wanatengeneza na kuuza pia madirisha na milango ya aluminium. Watafute Instagram, wanapatikana kama Franco Ndambo. Mimi ni mwamuzi wa kati Asha Kabuga nyuma ya kamera. Hii ni Mpenja TV, kaa na sisi, tunakuletea kila nukta ya jambo ambalo linachomoza kutoka hapa makao makuu ya Simba Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam.
Simba leo sio tuna jambo letu hapa kuelekea siku ya Simba Day.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow!